Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mama Dangote, naona baada ya kuwachemsha akili watu wengi sana takriban Tanzania nzima kuhusiana na sakata ambalo juzi amelizua, naona ameamua kuwapoza watu kwa burudani.
Okay. Yeah. Mara moja moja sio mbaya.
Mara moja moja sio mbaya.
Ameona maneno yameongewa mengi, kila mtu ameongea la kwake kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka leo bado kuna vitu vingine vinaendelea japokuwa vinapungua. Unajua hata kwenye msiba watu waga waishi wote. Kuna wale ambao ile siku ya kwanza wanakuwa wengi, ya pili wanakuwa wengi kidogo, ya tatu wanapungua hivyo hivyo, watabaki mwaka moja moja, nabaki ndugu moja moja. Sasa wale ndo hivyo ilivyokuwa ya Mama Dangote.
Kweli.
Watu wameongea mengi sana.
Watu wameongea mengi sana.
Sasa imebidi mpumzike.
Ape burudani.
Mpumzike sa kwanza, maana mmeongea sana, mmeniongea sana, na mimi DM zilikuwa ni nyingi sana.
Peni burudani.
Watu kwa tu ni hey, Mama Dangote, hey, hey. Kila mtu akawa anaongea la kwake. Kwa hiyo of course akasema sasa tufikie muda sasa yaisha ya mambo. Kula burudani kwanza hapo.
Kwa burudani. Sasa ameweka hapo ngoma ya wa kwake Diamond pamoja na Koffi Olomide, alafu akaja tu akatagi pale wa, alafu Diamond featuring Koffi Olomide. Huyu hapa akasema kwamba baada ya kuchafua hali ya hewa natupa burudani kidogo. Da, hii familia nikikuta mbinguni nitastaajabu sana. Huyu hapa anasema kwamba mbinguni utawakuta vizuri tu, maana wanatupa burudani na kuongeza siku za kuishi. Yule mzee Abduli Muongo alikuwa anajua kama Diamond sio mtoto wake. Mambo yavuje si kwamba mambo yavuje siku nyingi, yeye asijue. Bongo ipi hiyo anayo, ana kwamba bongo ipi hiyo anayoishi. Watu anasema kwamba watu watakunyima ugali na pakulala, ila sio umbea. Yule mzee kwamba yule mzee ni msanii tu, wacha aseme ukweli, maana kabebwa abebeki. Anasema kwamba kabebwa kumbe naye kabeba, kwamba kabebwa kumbe naye kabeba jiko la moto, wamemshusha kweli kweli. Anasema kwamba analalamika mno wakati hata mtoto hakumlea, ndiyo maana alitoka nduki kweli kweli. Anasema wache amkute mzee mzima anaongea mambo ya mpira kupasuka ovyo kabisa yule mzee. Hawa sasa ni timu Mama Dangote wenyewe, au sio?
Timu Mama Dangote.
Ya kwamba mzee alikuwa amembeba naye akabeba jiko la moto, so wakamshusha.
Wana jiko la moto likaanza kuwaunguza wale waliokuwa wamebeba, wakasema piga chini huyu.
Kwamba umbea ulivuja zamani, yeye alikuwa hajaupata.
Alikuwa wapi?
Alikuwa hajaupata.
Okay.
Sasa kwamba da, umejua kunichekesha kweli kweli hapo kwenye kwamba hapo ndo wale wimbo wa Whozu. Kwamba una take press huendi mbinguni. Kwamba umejua kunichekesha kweli kweli hapo ndo pale wimbo wa Whozu una take press na uendi mbinguni.
Wimbo wa Take Place.
Huyu hapa anasema kwamba wewe utakuwepo huku mbinguni, una uhakika utaingia?
Anaulizwa na yeye sasa.
Ambaye umeulizwa kwamba huko nisipowakuta. Sasa kwamba usiseme hivyo, hakuna jambo gumu katika maisha kama kujua ya kwako. Kwamba hakuna jambo gumu katika maisha kama kujua ya kwako. Wanaweza jua mtaani, mtaa mzima wakajua, lakini wewe usijue kitu. Anasema wakabaki kukusema tu kwa pembeni. All ni all, wenyewe ndio wanajua ukweli. So huyu hapa amekuja kumpinga huyu ambaye alisema kwamba huyu ubuyu ulivuja kitambo, huyu mzee Abduli alikuwaga wapi?
Ubuyu ulivuja kitambo. Alikuwa wapi?
So anasema kwamba hakuna jambo gumu kama kujua mabaya yako.
Kabisa.
Wengi utakuta tu wanaongea mtaani nini.
Wanaambiana nini? Unapita tu hapo, yule jamaa si hapo, huyu hapo, yuko hapo. Ndio huyu hapo akapita. Lakini wewe unakuwa hujui kitu chochote.
Unakuwa hujui kitu chochote.
Watu wanakuongea vibaya, wanafanyeje, lakini hujui kinachoendelea kabisa. Maisha mengine unaona burudani, naishi na wananchi wangu vizuri, kumbe wanakuongea vibaya sana.
Wanakuongea. Huyu mwingine anasema kwamba yani wanatuchanganya hawa watu. Basi tu kuna sasa kwamba anapenda watu wenye kufikiri kama wewe, sio mkumbo wa wengine, wanajaji juu juu tu. Huyu hapa amekuja kumuungu huyu aliyesema kwamba hakuna kitu kigumu kama kujitambua mwenyewe. Wanasema kwamba uko mbinguni kwenyewe si mpaka ufike, kwamba uko mbinguni penyewe si mpaka ufike sasa, na unafika kwamba na ukifika utapewa kitengo cha kupeleka taarifa za udaku. Huyu mwingine anasema kwamba unajua duniani hakuna siri, na ndio maana hata uzae kwa siri utaenda hospitalini kumwandikisha yule mtoto. Yule mzee kayataka. Hata mimi leo kuna vitu watu wanavijua, ila unatakiwa kuishi kwa busara na hekima na heshima, ila ukijifanya mjuaji ndio utajua watu wanakujua vibaya, kwamba ndio utajua watu wanajua vibaya vyako vingi sana. Yule mzee alikuwa anajua ukweli kabisa, sio taira sema aliwekewa heshima, yeye katoboa, yamevuja aliyokuwa anayataka. Leo anasema mambo ya mpira kupasuka kwa ovyo kabisa. Anasema aseme kwa nini waligombana mpaka akashindwa kumlea Diamond akamtelekeza. Unajua yule mama mnamuona Mswahili ila ni anasema kwamba ila anastahili apewe heshima. Yule mzee yule alimkataa mama toka yupo Diamond mdogo sana. Wanawake tunajua kuvumilia mno na kunyamaza. Hebu mwacheni kabisa yule mama. So huyu hapa wanamtetea mama Dangote.
Anamtetea Mama Dangote. Yaani hiyo ndio timu Mama Dangote inasimama naye bega kwa bega. Mama, tutakulinda.
Mama tutakulinda.
Usiwaze, sisi tupo.
Wewe nyamaza tu.
Wewe tu wewe usiwajibu.
Kwa hata mama Diamond anavyokuwa anapita anaangalia hivi.
Anaangalia comment anasema da vizuri sana. Au unakutaga DM zinazokuambia hapo ni cheki nitakwenda kutumia 10,000 sasa hivi hapo. Haya mama.
Sasa kwamba mzee Nyange mtoa mbegu, alafu Anko Shamte amelea, lakini mla matunda ni anasema kwamba mzee Nyange ametoa mbegu, alafu Anko Shamte anakula matunda, mzee Abdul amelea mtoto. Huyu mwingine anasema kwamba wazee wa kusoma comment tushafika, mko wapi jamani? Huyu mwingine anasema kwamba eti anasemaje? Anasema kwamba eti mama Dangote akitaka kujiunga na kwamba eti mama Dangote ukitaka kujiunga na Nyange Family unabonyeza namba ngapi?
Nyota 21. Nyota.
Huyu mwingine anasema kwamba ukoo wa Nyange haujajaa ila wa Dangote umejaa. Unataka familia ipi hapo sasa? Unataka mama Dangote au kwa Nyange?
Au kwa Nyange.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba namshukuru sana mzee Abdul kwa kuniletea kijana wangu, sina cha kumlipa. Huyu ni account fake ya mzee Salum Nyange.
Ya mzee Salum Nyange.
Anasema namshukuru sana.
Da, jamani, huyu anazunguka katika watu ambao wanazurura, basi ni huyu mzee Salum fake, huyu kijana Salum anazunguka sana, anajitahidi kila page, yani kwamba ile familia yote kwamba Diamond, Sallam SK nani wote ana post kitu ana comment.
Acha. Huyu hapa sasa, huyu hapa wakaakti sasa kwamba ndo yeye. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba ila wewe una akili sana. Yaani kama ulijua vile matunda akiiva tu mti wako utakuja wenyewe, na aliyeumwagilia hautaki hata kumjua.
Kwa wanampongeza.
Kwamba ni kama vile ulijua tu kwamba mti wako ukisha komaa utakuja wenyewe, ila aliyemwagilizia hutaki kumjua.
Utakuja wenyewe. Hutaki hata kumjua.
Huyu hapa anasema kwamba asante mama kwa kutuambia ukweli kuhusiana na baba wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Mungu akupe maisha marefu, ujionee aibu zako zitakavyokukuta mama Dangote.
Da, wanamtishia.
Kwa sababu kwamba wanamtishia, wanampa mkwara.
Wanampiga mkwara
Wakati mtu alishagapigwa mikwara mingi tu.
mingi mno.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mama, sisi huwezi kutusaulisha hata uposti kitu gani. Wiki hii bora niishiwe damu ila sio kuishiwa bando.
So watu watasumbuka na maisha ya watu. Kwa manake bando linaisha afu unafaidika nini?
Bwana, una nani?
Burudani.
Udako ni saja mwanangu ile.
Okay.
Raha.
Burudani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.